Hiyo nataka niwahakikishie, Insta wengi ni fake life.
Mi naitwa King Riziki Kabwema, nawapigia simu nikitokea Kongo, maeneo yanaitwa Bukavu, province ya Sud Kivu.
Mwenzako kuna Afrika anatembeza gari la bei, mshtuke huyo kwa kushtuka mtu yuko Marekani anatembeza gari la bei.
Mambo gani wale wandugu wako huko Afrika wanatufikiria?
Mko mnajenga magorofa, nyumba iko najenga building pale, lakini mtu anakuomba, oh, sina pesa. How?
Natembelea Range Rover, natembelea BMW, Mercedes.
Kwa nini hamuwasaidii watu ambao mliwacha nyumbani? Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas, hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. It's story time. Ni kuhakikishia kwamba story time ni any story ambayo tunaona kama ni ya muhimu sana kwenye jamii. Inaweza ikasaidia, inaweza ikajenga, inaweza ikabadilisha mfumo wa maisha ya watu. Ndio maana hapa kwenye No Parking TV wakati tunawaletea story time. Mbele ya mic ni Jack, Mr. Keep Forward. Nitaka leo tuongelee mada ambayo kidogo iko very sensitive, inahusu Marekani na Afrika. Naweza nikasema hivyo labda. Kwa hivyo, na topic kubwa ni huu utaratibu wa kusaidiana, kusapotiana, kubebana. Niseme namna gani? Tunapokuja huku nchi za ugenini, nchi za wenyewe, nchi za wengine, huwaga tunakuja tukiacha mafamilia. Lakini kumekuwa malalamiko mengi sana kwa watu ambao waliweza kubaki nyumbani, ambao wanadai ya kwamba watu wanapokuja nchi za nje ni kama huwaga wanapewa dawa au huwaga wanabadilishwa akili, huwaga wanapigwa masindano ambayo huwaga zinawabadilisha, inawafanya mpaka wasahau ndugu zao, rafiki zao, tena wa karibu. Lakini kwa kuwa sisi ni No Parking TV, huwa tunaleta story time, tutaka tu hii mara tuilete tuweze kushauriana. Je, wale ambao wako wanalalamika nyumbani wana haki ya kulalamika? Au sisi ambao tuko huku na sisi wakati tunalalamika pia, sababu hawa jamaa wanasumbua. Ni kweli wanasumbua. Tuzungumuze. Nadhani kidogo ushaanza kunipatapata kidogo hapo, wewe na mimi tupige story, na sikutaka niweze kukaa peke yangu sababu as you know hii ni story time, lazima niongee na baadhi ya watu ambao watakuwa kunisaidia kwenye story time. Nikaona ni vizuri niweze kuita wageni tulijadili kwa pamoja, na uwe karibu sababu kutakuwa watu wengine watakaopiga simu kutoka Afrika. Kuna watu watapiga simu kutokea Afrika nao tuwasikilize wanasemaje. No Parking TV ni mambo mengine. Thank you so much. Nataka nikutambulisha wale ambao nimeweza kuwaita kwenye story time ya leo. Nianze mkono wangu wa kulia. Here we go. Habari yako dada?
Nzuri sana na yako.
Tuko sawa sana. Karibu sana kwa No Parking TV in story time.
Thank you so much. Asante.
Wewe si sura yako sio ngeni, lakini kuna wale ambao ndo mara ya kwanza wanaona No Parking TV. Hebu jitambulishe waweze kufahamu.
Kwa jina naitwa Feza Victor aka the First Lady of No Parking TV. I hope nyote mko wazima au mko salama mahali pote mnapotuangalia.
Asante sana Feza Victor, umesikia aka yake the First Lady of No Parking TV. Utajiuliza kama kuna swali andika comment pale, tutakujibia what that mean.
Definitely.
Mkono wangu wa kushoto niko na papa ambaye niliona kama atatusaidia sana kwenye hii mada. Karibu sana papa, na habari ya saizi?
Asante sana na nafurahi sana kwa kunikaribisha kwa No Parking TV.
Kuna ambao wakufahamu, hata kama wewe ni mtu kioo cha jamii, unasaidia sana watu. Nimeona kidogo wewe uko na connection kubwa sana, niweze kukuita na wewe pia tuzungumze, utuambie kuhusu hii mada ya hii kero, vita kati ya Waafrika niseme hivyo, na sasa ni watu wazungu ambao ni wa Afrika wa Marekani, wa Afrika wa Europe, wa Afrika wa Canada, wa Afrika wa Australia. Tunazungumzia watu ambao wako nje ya bara la Afrika. Karibu, jina lako ujitambulishe.
Asante, jina langu ni Ramses Kauchi wa Mulumba, na mimi naweza sema niko first born wa No Parking TV.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nakukaribisha nawe pia ambao unatutizama, na naweza kukushukuru sana kwa maana umepata nafasi hii kwanza ya kuweza kukaa na kuweza kutusikiliza, na ni kuombe tu usikae na hii message peke yako, mrushie mwenzako, ambayo inamaanisha kushare kazi zetu. Nakupenda sana dada Muli Ahmad, mwasi ya Papa Ero, kwa support yako tunakushukuru sana unavyoshare kazi zetu, kucomment. Thank you so much. Na ukijaribu ukituandikia comment tutaisoma. Ukishare kazi zetu tukiona kwanza kwenye status tutaweza kuona, lazima tutakuwa wa reconnaissant. Umesikia gisi da First Lady wa No Parking TV amesema ukishare there is, hebu sema kidogo tu.
Au mtu yote ambaye atashare kwa watu wawili, akishare video yetu na akitupatia proof kama kweli alishare video, basi kuna gift coming your way and it's a very special gift, so you better share it.
Thank you so much. Sambaza kazi zetu umeweza kutusupport.
Oh, not only to share, ushare na make sure watu wawili wana subscribe as well because we need subscribers.
Okay.
Yeah.
Yes.
So watu wawili wakisubscribe, kuna gift ambayo utapata.
Na kwa ngambo yangu pia na shukurani kwa wale watazamaji ya No Parking TV. Naleta shukurani yangu kwa Papa Steven, bwana yake na Fifi wa Mama Ketia. Asante sana kwa comment zako na asante sana kwa kutupatia mawazo na mafikiri ile ambayo tunaweza kuzungumzia hapa. Na furahi tena na naweza tena kutuma yani shukurani zangu kwa wale wote kama Baba Eritie Jackson Soliste. Natuma shukurani zangu kwa wale ambao hata hawako wa Kongo kama wa Tanzania. Dada huyu tunamuita Dada Ketia pia anakaa hapo kwa Maryland na Tropicana. Nashukuru sana kaka Mungai, asante sana kwa kutazama No Parking TV na kwa kutupatia mawazo namna gani tunaweza endelea na kusaidia wandugu zetu wa Afrika.
Thank you so much. Wale ambao wameweza kupewa salamu, mweza kuzipokea na please support No Parking TV. We are back in the game. Ya, ndio ndugu zangu, karibu sana, na kama niweza kuwaita hapa ni kwa sababu tuko na issue ambayo kwenye community yetu, na hiyo issue ni kitu ambacho kama mnavyojua tuko huku lakini tumeacha familia kubwa, ndugu zetu waliobaki nyumbani wana complain sana, wana complain mpaka wanasema ya kwamba yawezekana ndugu zetu wanapokwenda huko nchi za Ulaya ni kama huwaga wanadungwa sindano kimnamna fulani ambayo inawafanya mpaka wasahau watu wao nyumbani. Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba Mwenyezi Mungu hangeweza kuchukua Afrika nzima aweze kuileta Marekani, aweze kuipeleka Europe, aweze kuipeleka Australia. Mwenyezi Mungu hangeweza kuikamata familia yako yote, ukoo wako wote, iulete nchi za uzunguni. Lakini Mwenyezi Mungu alifanyaje? Alikuchagua wewe kama representa, kama mwakilishi wa wengine. Anapo kuchukua wewe kwenye familia, amekupendelea wewe, amekutoa kwenye yale matope, kwenye ile mbu, kwenye yale majani, kwenye ile mashamba, akakuinua akasema huyu ngoja nimpeleke hapa. Kwa nini akumchukua mtu mwingine? Lakini ameamua kuchukua wewe ili uweze kuwakilisha wengine. Lakini watu wanapofika sasa hapa, basi wamesahau. Sasa watu wanalia, watu wanapiga kelele, inakuwaje hiyo mambo yawe namna hivyo? So ndio maana tukasema No Parking TV, this is the real time, this is the real moment, the nafasi yenyewe ya kuweza kuzungumzia dukuduku ambazo kwenye community. Kwa hiyo sio tu Ulaya hadi Afrika tunagusa. Papa, nilianzia kwenye upande wa ladies first. Da Feza, je, ushawahi kukutana na nani kero kama hiyo, watu wanakukomplainia kwanza na wewe, alafu ndio tuanzie pale. Ushawahi kupatwa na huo mkasa?
I mean, nafikiri kila mtu, naweza sema kila mtu ambaye anaishi nchi za nje ndio watu wana complain a lot.
Okay.
Na watu wana complain in different different ways. Kuna wale wana complain ambao huwapigii simu, kuna wale wana complain ati huwatumii hela, kuna wale wana complain tumeshawasahau.
Okay.
So mimi nafikiri complain zipo nyingi in different ways. So sijui unamaanisha complain ya aina gani.
Okay, kitu ambacho watu wa nyumbani wanasema kwamba hata simu, akikupigia na kwambia jamani, hata simu tu inatosha. Lakini kuanzia simu, kama upigi simu, pesa ndio itamsaidia kweli? Hebu tuambizane, kwa nini hamuwasaidii watu ambao mliwacha nyumbani?
I mean, watu tulio nyumbani tunawasaidia kadiri ya uwezo wetu.
Labda wenyewe wanataka tuwasaidie zaidi, kwa sababu unajua mtu akiwa hapa Marekani au mtu akiwa Canada, watu ambao wapo nyumbani wanafikiri kama watu tuna maisha kivo au tuna hela nyingi sana, unaona? So labda wewe ukimtumia ile 50 unaona kama humsaidii, au ukimtumia 100 ukiona kama humsaidii, labda ukimtumia 500, 1000, labda unaona maybe ndo pale unaweza kumsaidia. Lakini sisi watu hatuwasaidii, no, tunawasaidia watu tulioacha nyumbani kadiri ya uwezo wetu.
Asante sana kwa intervention yako dada Feza, kusema kwamba kweli huwaga wanakusaidia kama mnavyotufuata ndugu watazamaji, mko nyumbani huwaga mnasaidiwa, lakini wanawasaidia kadiri ya uwezo wao. Lakini sasa tuseme kweli, kama ulivyosema kweli mnawasaidia, lakini mtu ambaye yuko Marekani lazima uonyeshe kiwango fulani. Unaona, lazima uonyeshe kiwango fulani. Sasa uko Etazini, eh? Ndugu zangu, iko Etazini.
Okay.
Eh? Unamsaidiaje mtu 50 Marekani? Unakutana, afu mkitaka kujenga mnajenga magorofa. Hakuna mtu anajenga kanyumba kadogo, mnajenga ni magorofa. Mtu akitaka kukusaidia ka 50. Can you explain that? Ngoja ngoja tuende kwanza huko. Can you explain that? Mko mnajenga magorofa, nyumba iko najenga building pale, lakini mtu anakuomba, oh, sina pesa. Can you how? Hebu nieleweshe hapo.
Lakini unajua tukisema mambo ya kusaidia, tungalirudi kwanza pale nyuma mahali ambapo umesema umechukuliwa ndani ya jamaa yote, mko kama watu 20 ndani ya jamaa yenu, lakini Mungu amekutoa ndani wewe tu, amekutupa Australia ama Canada ama USA.
Exactly.
Sasa amekutuma hapo kama kwa nani, kwa shabaha gani? Tungalijua kwanza wakati tunaongelea hapo, na ndio tujue. Yaani hata kama tukikamata mfano ya wale ambao walioinuliwa, Yosefu alipotoka kule Israeli akauzishiwa kama slave, mtumwa, na akakuja mpaka Misri na akapata neema na akapata cheo kwa Farao.
Mtumwa ndio.
Sio kusema seme alisaidia wanani wote, Waisraeli wote, alisaidia jamaa yake. Hiyo tutaizungumzia baadaye mkitaka maswali tofauti.
Ndio watazamaji wa No Parking TV, kama unavyosikia intervention ya papa eti anasaidia jamaa yake. Na ukiangalia ambao wanaolalamika sio Waafrika wote, ni jamaa yako ndio iko nalalamika, wakolege wako masomo ndio iko wanalalamika, watu ambao walio kukusaidia mpaka wanaanza kukukumbusha, kumbuka ndivyo kusaidia. Mimi niko kwa upande wao, ndio maana wameniletea malalamiko yamenigusa, ndio nikasema lazima tuzungumzie hili swala. Uko naona sasa, hebu tuangalie sasa. Nilikuwa nimesemea upande, ulijibu swali la kwanza la kule mwanzo. Tuko kwenye upande sasa ya mko mnajenga, lakini mtu akikuomba unasema huna. Can you explain that? Hebu waambie wale ambao waweze kuelewa kwa nini huwaga mnasema hamna pesa wakati mko Etats-Unis d'Amerique na wakati mko mnajenga, mko mnaacha miracle kule Afrika, alafu mnasema hamna pesa. Can you explain that?
Okay, mimi nita explain kwa sababu hii mambo ambayo tuko naongelea ni mambo ambayo iko ya muhimu sana na inastahili watazamaji wetu wa No Parking TV muelewe vizuri. Na kwa hivi nyinyi kuelewa, muda mchache ambao tuko nao hautaacha sisi tuwaeleweshe vizuri. Ndio maana mimi kabla sijaendelea, kuna mambo mengi ambayo ningezungumzia hii mambo ili ndugu ambaye yuko Afrika aelewe na wandugu ambao wako hapa America, Australia, Canada, Europe pia wafanye nini waelewe. Sasa dakika ni chache, ndio maana mimi napasha shauria watazamaji wa No Parking TV mujiunge na No Parking TV, musubscribe kwa sababu hizi matters ni matter ambayo tunazungumzia chache kidogo leo point moja, na kesho tunaongezea point ya pili, na tunaendelea hivyo, na tunangojea comment zenu, na sisi wote tunasaidiwa. Ndio maana mimi nitajibu kwanza kidogo tu kwa kufatana na muda wetu. Utaangalia kwamba mtu anataka asaidiwe. Niseme kwa mfano, niko na rafiki wangu, tumekaa naye, tumekula naye, tumesaidiana pamoja. Ni njaa nililia, alinisaidia. Ni nini nimepitia, saa moja hata amenipatia hata na transport ya kupanda pikipiki kukuja kwa interview ya OEM ambayo mimi naenda fanya OEM ya kupanda ndege hapa. Nikishafika hapa ananiomba usaidizi. Na mimi roho yangu inajua kwamba lazima mimi ni lazima nimsaidie. Sasa Inatokana kati yangu na yeye kuelewana, aelewe mapato yangu na uwezo, yani uwezo wangu na nani na hitaji zake, kama tunaweza kama hatusikilizane kati ya hitaji zake na uwezo wangu, kama hatuongelee hapo, lazima tutachukiana.
Sawa, shukrani sana ndugu yangu. Labda tuweze kusema, umesema kwamba lazima yule mtu aelewe kwamba na wewe una mahitaji yako na uwezo wako na mahitaji yako, yeye anakuwa hayajui. Yeye anajua kama ndugu yangu yuko Marekani, ndio yuko Marekani. Ngoja nirushe hili swali kwa dada yangu huku.
Hukueleza pale vizuri. Nilisema uwezo wangu na hitaji zake lazima zimatch, zishikane pamoja, ndiyo tuelewane. Kama hitaji zake zinakuwa juu ya uwezo wangu, si lazima atanichukia na mimi nitasema ananizuru.
Ndio. Ndio. Nadhani umeweza kusikiliza ndugu mtazamaji wa No Parking TV, kama uko hapa na kama uko nyumbani. Da Feza, ni kweli mkija huku waga zile tuzungumze zile dawa mwaga mnakunywa. Zile dawa zinakuwa ni za nini? Je, unaweza kwa proof kama zinakuwa ni za kubadilisha watu akili waingie msistemu ya Marekani au inakuwa ni za nini?
No, si kweli. It's just unaona inakuwa ni different mindset na gisi tunavyowaza inakuwa ni different.
Okay.
Unasema nyumbani watu wengi walikuwa hawana makazi. Sasa kama sio mwanafunzi, labda wewe mwanafunzi unakuwa busy kidogo. Basi wewe kama si mwanafunzi like hauna kitu cha kufanya.
Okay.
Sio wote lakini wengi wao. Sana watu wakifika huku wanakuwa busy somehow. Kazi nyingi, wengine masomo nini. So mkutana afu na tuko na time pia iko different. Sisi tunaamka, wenyewe wanalala.
Okay.
Wenyewe wanaamka, sisi tufanye nini tunalala. Sasa ile muda wa kuwa na kuongea all the time inakuwa ni ndogo. Lakini tunafikiri watu wanaongea na watu wa Afrika enough. Na hata kama tuwapigie simu, the good thing is hata tukikuwaza, tukikufikiria, ukiwa ndani ya roho yetu, mimi nafikiri mi kwangu mile inatosha kusema kweli.
Nakushukuru sana dada Feza, umesema jambo kuhusu mambo ya kupigiana simu. Nataka niweze kuleta hii CJ ni kwamba ni mida ya kuongea na watu wa huku. Umesema kama nyumbani na huku muda uko tofauti, masaa yako tofauti, na watu wanakuwa wanawapigia simu mara mingi wako wanaona kama huwa mwapokei. Nataka tuanze tuongelee hili jambo la simu kwanza, kwa sababu ni kweli watu ambao huko nyumbani wako wanapiga simu, watu wamelala, ataamkia kazini, lakini unakuwa kukuta mtu amefanya nini, yuko anapiga simu. Yeye kule ni mchana, anasema amekufikiria, anaanza kupiga simu. Na wewe umelala ni usiku, yeye kule ni mchana. Akisubiri usiku ile wakati wewe huko ni mchana, uko kazini. Papa Ramsesi, hebu tuzungumzie hapo, ambia watu ambao wako na hizo kero za hivyo, muweze kuwaelewesha.
Okay, kwa jambo la simu nilitaka nizungumzie mambo mawili kwa ndugu watazamaji hapo, kwa sababu kama unashika simu, hata tukisema kwa masaa, wengine wanalala, wengine wako asubuhi ama mchana, hiyo haitashikana kwa sababu tuko nasema kwa eneo ya wale ambao wako Europe. Mtu ambaye yuko France na mtu ambaye yuko niseme Congo ama Uganda ama Burundi, saa zitakuwa kama ni moja tu.
Okay.
Ila kitu ambayo tunapasha zungumzia hapo ni muda ambao mtu anakuwa nao hapa. Mimi napasha sema kwa kudefend hiyo muda na kustoshika simu ni kwa sababu mtu anahesabia masaa za kulala, mtu anatumika masaa 8. Wakati unatumika masaa 8 umeamka asubuhi, lazima ufike upumzike pia. Na ile wakati unapumzika ndio huyo ambayo iko nyumbani anapata muda wa kukupigia. Simu yako umeweka kwa silent mode kwa sababu hupendi simu ikuzuru. Sasa huyo yeye amekupigia leo, amekupigia kesho, haumpokee, atafikiria kama unamdharau. Na kwa sababu hata hukumjibia message yake.
Okay.
Anasahau ya kwamba ulitoka huko Afrika uko na marafiki kama 100, unaenda kuta kama kwa WhatsApp unakuta message ziko kama 500, na wakati umeona tu 500 ambazo zote haujasoma, hata kuna audio kuna nini.
Yeah.
Sasa unashika kwanza simu unafungua hivi, ukifika kwa WhatsApp, oh my God, unaogopa kwanza wewe mwenyewe. Na kuna mwingine simu ambayo inalia hapo moja kwa sababu wamekuona huko online. Mara moja ingine imelia, unachukua simu.
Wakati unachukua simu unazungumuza, saa zimekwisha, haujajibia zengine, na lazima ufanye mambo zengine, na lazima upumzike. Wale wengine kama ni 300 haujawajibu, lakini hukufanya na makusudi, muda njo ilikosa.
Thank you so much Papa Ramsesa kuweza kufafanua kuhusu hilo swala la simu. Kwa kweli watu ambao wako nyumbani, swala la simu ni kitu ambacho kama sisi Papa amekuambia sio rahisi. Unaamka asubuhi unakutana messages zimejaa. Na kusema tu za audio kwanza ni za mingi, na inabidi usikilize audio za 5 minutes, 8 minutes. Mtu akwambia afu zingine ni za kulaumu, unao kujikuta sasa hata kuweza kujibia kila audio uweze kuijibia, na bado kuna majukumu mengine ya kufanya. Unaamka hiyo unataka uende uoge, uende kazini, inakuwa sio kitu rahisi sana. Kwa labda naweza nikakuunga mkono kwa hilo jambo ndugu yangu, hata kama niko nimejaribu kusimama kwa upande wa watu ambao wako nyumbani, lakini hiyo ambayo umesema ni jambo la uhakika sana. Da Feza, nikuulize kuhusu swala mambo ya budget. Nitaka tuambie vizuri how you guys make money in USA mpaka inafika hatua watu wanawalalamikia kwamba hamwasaidii enough. Unaona, na break down kidogo, hela yenu inaishiaga wapi?
Okay.
Unasikia watu mnapokeaga ma thousand of dollar. Unakutana franga na nyinyi mnalia hamna franga. Hasa mwenye kwa Afrika analia hana franga, mwenye kwa Amerika unalia huna franga. Hasa ndio vya sasa hivi. Hebu
Well, kusema kweli, kitu kwanza, mtu wa Amerika akikwambia ana pesa, naomba umwamini. Akisema na pesa, maana yake kweli anamaanisha hana pesa. Ndio gisi kama alivyosema, sasa watu wanapokea hiyo 2,000, 1,000, 3,000, inawezekana watu kweli wanapokea pesa nyingi nyingi kiasi hiyo. Lakini akipokea hela nyingi hivyo, inaweza kuwa kwa mwezi akaitumia ile hela yote akaitumia na asibaki hata na 100, au na akibaki na nyingi anabaki na 100 peke yake.
Okay.
Na unaweza sema ile hela inaenda wapi? Kama ulivyouliza. Hapa kila kitu tunalipa, kuanzia simu unayotumia unalipa, TV unalipa, maji unalipa, umeme unalipa, gari, wengi, wengi wao gari wanazotembelea ni za deni wanalipa, na kuna kula pia. So unakuta hela inaenda kuvaa.
Kuvaa.
Kama wanawake kuna ile mafuta, sijui ma makeup nini, insurance ya gari.
Assurance ya gari.
So sana kwanza kitu yenyewe inachukua hela nyingi ni gari.
Gazi ya gari.
Unaweza kusema mtu analipa gari kwa mwezi analipa 350. Insurance yake ya gari ni 200. Hapo zinakuwa 550. Gazi ya kila siku, kuna mtu ambaye gazi kwa wiki gari yake inakunywa maybe tuseme 50 60.
Yaani essence kwa watu ambao wako nyumbani.
Essence inaweza kuwa 50 au 60 kwa wiki. Sasa ifanye okay, unasikia yake 50 kwa siku tatu.
Yangu ni 50 kusiku tatu.
Sasa fanya hiyo kwa mwezi mzima na kwa ametumia ngapi? Na bado mwezi sasa ukienea nyumba kwanza, hakuna kitu kinatuchukua hela nyingi kama nyumba.
Nyumba.
Nyumba huku tunazilipa bei kabisa. Hata wote wasema, oh, amenunua. Hata kwa amenunua still inamcost a lot. So unaweza kusema ile pesa tukiipata kwa mwezi, ndugu zangu, tunaomba mtuamini, pesa huwa inaenda jinsi ninavyowaambia. Tukisema tukianza tukalikile, usisema tu budget inakuaje. Sasa kwa nyumba mtu analipa 1000, 1200 kwa mwezi. Tia umeme 150. Tia maji 50, huwa maji haiendi ichukue hela nyingi. Tia maji 50, tia gas. Watu wanapikia gas. Gas yenyewe inachukua sometime 100, sometime 50, na depend. Sasa hapo yote calculate hiyo inakuwa ni pesa ngapi? Bado analipa kanoti yake ya 350. Bado akilipa insurance yake, bado akilipa simu anayotumia, bado nakula juu na internet ya mnyumba.
Internet ya mnyumba.
Hakuna kitu watu tunabaki nayo. Na sometimes tukibaki tunabaki na hiyo 50. Na hiyo 50 ndio ambayo sasa tunajua sasa 50 tuitume Afrika, hii 50 tuitie kwenye saving account. Na maybe hiyo 50 nayo baki nayo sasa, kaka anainiomba, shangazi anainiomba, mama mdogo ananiomba, sasa hiyo 50 nitaigawaje ili waenee watu wote? Ndio maana sometimes naweza kuambia, nakwambia subiri. Nikwambia subiri, nasema maybe sitaki kukutumia. No, si kama sitaki kukutumia. Kweli ni kwamba sina. Sasa na sometimes wananipigia simu, mimi nakuwa nataka kupokea, lakini nakuwa na ule woga.
Unakumbuka
Nilimwahidi.
ile ahadi.
Nilimwahidi tokea mwezi juzi, Mungu wangu. Sasa kwanza tuna Simu kabisa tunaiona na ring, lakini tunakuwa tunasikia ule oga. Nitamwambia tena Kiswahili gani?
Nitamwambia nini? Yes.
Wakati nitaonekana mongo, unaona? So naomba tu na maisha pia huku na maisha pia ni magumu. Amesema hela tunazipataje? Hela tunazipata kwa njia nyingi tofauti. Na kazi za huku si kazi rahisi. Kazi za huku si kazi rahisi. Ndio kazi kizuri ya huku wanatupea heshima kwenye makazi, but still tunatumika saa 8, tunasimama saa 8 bila kukaa chini. No matter what kind of job. Watu wengi hata wale wamesoma, kazi nyingi ni kusimama masaa 8. Kuna watu wanatumika saa 8, kuna watu wanatumika saa 10, kuna watu wanatumika saa 12. Sajuaze mtu mwenzako saa 12 yuko wima. Akirudi nyumbani ule si ni mufu, atalala hadi kesho. Hata sometimes unampigia simu asikii. Na kuna watu ambao wanatumika usiku. Yaani usiku anatumika hadi asubuhi. Sasa akirudi nyumbani asubuhi inabidi apumzike, ndio saa unaanza kumuita. So ndio kitu inabidi kwanza tuelewane. Tuko in different, yani maisha tunayoenda, maisha tunayoishi sometimes ni maisha magumu sana. Maisha yenyewe hayapo easy hata kwa ngambo yetu sio wenyewe. Nafikiri hiyo ndio naweza nikasema.
Thank you so much, First Lady, kwa kweli tunashukuru sana, umeweza kutoa detail moja nzuri sana. Kama kweli umeweza kumuelewa, na mimi nimeweza kumuelewa, nadhani wewe ambao nyumbani mmenipa mmenituma hilo jambo, na nyinyi kidogo umeweza kupata, kwa sababu unaangalia gisi alifanya ma detail, gisi wanavyopata pesa na gisi wao wanazispend. Sasa ile 50 au dola 100 ambayo imebaki, unakuwa kujikuta sasa watu ambao wanaisubiri ni wengi. Papa, naomba ongeze pale kwenye dada ameachia kwa hii pande wa pesa management, waka mna make money, unaambia bila mbaya haya ya kuvisema venye kwa mind yako.
Kwa mwanzo mimi nitaongelea kiasi kia pesa ambacho mtu anaweza kuwa alipata. Kama kwa mfano mtu unapata pesa na uko na nia, umepata ombi ya shangazi, mtoto wake amefukuzwa shuleni na anaenda graduate, iko nataka defendre kunini ku universite, anahitaji $100 hivi alipe ile franga adefendre.
Okay.
Ulipata demande ya mtoto amuyomba pia iko mgonjwa hospitalini, inaomba bamuopere, haya pita kuskani, inaomba naye sa $50. Hiyo hiyo semene ulipata hitaji yenye mama yako pia walimubeba hospitalini juzi, yeye pia anahitaji matibabu ni $200. Na mwa hiyo mwezi wakati ulimaliza kulipa deni yako ya hapa nyumba, na lazima ulipe. Kama ulipe batakufukuza, utalala nje mu Amerika na utakuwa maibobo. Hitaji ya kwanza ni ya kwenye unaishi. Umemaliza vile vyote, umelipa, kisha umebakilisha $400 yenye ulibakia nayo kufranga zenye uliingiza mwa ile mwezi. Lakini hitaji zenye zilikufikia mwa ile ile juma tatu ndani ya mwezi ni za $1000. Utanja ya wapi na umalizie na ya wapi? Mwenye hakutimizia atakulaumu, mwenye umetimizia atasema na shukuru. Tufanyeje? Mimi pia hapo sina jibu, utanisaidia.
Asante sana. Nakwambia kabisa, nitaka tu kuna kuongezea?
No, wewe ndio ulisema unawasimamia watu wa Afrika, so wewe utusaidie kwa hiyo ngambo. Tutaanzia wapi tumalizie wapi?
Kwa upande wa dada, mbona mimi nimeulizwa swali. Mimi kitu naweza nikasema tu ni kwamba kweli umebakia na ile ndogo, umebaki na dola 100, umebaki na 50. Vizuri na huwa nafurahia watu ambao wako nyumbani ambao ni wandugu, huwa washagaelewa system ambayo tunaishi hemo. Juu ashaka we kusikia huyu akiongea, ashaka kusikia yule akiongea. Mkubwa wangu unakuta tuko na sisi wote ambao tuko nje, tuko na ule msemo mmoja kama ule wengi washaka zoea. Wale ambao bado ni wapya wapya kwenye unapata rafiki wa sijui wa sekondari, sijui wa nini, mmeonana mara pamoja, angali mpya kwa watu wa Marekani ambao watu wako Ulaya, anakuwa hajaelewa, ndio unakutana kuna kupiga malawama za hatari sana. Lakini ile ndogo ambayo mmeweza kuipata, yeah, weka line. Mimi nakuwa naweka line. Nakuwa naweka line, labda okay, umeniomba lakini kuna watu ambao wako mbele yako. Kuliko kama naona like 3 people, 6 people mbele yako. Kwa hiyo nitakuomba uwe na subira.
Kwa hiyo sitaweza kujump. Kuna mtu ambaye ashasubiri hapa kama miezi 3. So ashafikiwa, nataka nifanye nini, nimsaidie. Lakini sasa sitaweza kukuchukua wewe kwa na kuomba, na hata iko na shida kuzidi hata ya kwako. Naomba uvute subira. Ndo ningependa labda
Yeah. So ukisema kuvuta subira, gisi kaka alisema pale, kuna wale ambayo iko emergency.
Emergency. Yeah, emergency.
Anakwambia kivimbe, kivimbe kama kimemuota ila utafanya hai.
Anakuambia kwa hospitalini kivimba iko hapa kumbavu.
Ule wa kivimbe na ule mwenye nyumba ilimwangukia na ule wa masomo, utaanzia wa wapi?
Na ule mwenye umemwambia asubiri.
nikwambie kwamba ni jambo ambalo sio rahisi. As you know, wako wanakuambia sio jambo rahisi. Watu ambao, hebu vaa viatu vya watu ambao wako Marekani ndio utafeel. Kama huvai viatu vyao hautafeel chochote kile. Ya, antuka asante sana kabisa kwa nyambo mmeweza kufuata débat ndogo kidogo ambayo tumeweza kupatia ule mwangaza watu ambao wako nje na watu ambao wako Afrika. Kutakuwa na intervention fulani, kama na wewe uko na neno lolote ambayo unaweza kusema kuhusiana na hii mada, tuandikie comment au tupigie simu kwenye hii namba ambayo iko kwenye screen, ili uweze labda utataka kuintervenir humu ndani humu studio, utupigie simu. Kama utaandika tu comment, utupigie simu. Na kama unatufuata huko Afrika, utaka na uwe na neno ya kusema, tuandikie ili siku tutapanga tena tukupatie nafasi ya kuweza kupiga simu uweze kuongea. Na soon tutakuwa tunaweka kwenye Zoom video, download Zoom kwa kwenye simu yako ili ukitupigia na uweze kwenda live na picha yako na sura yako iweze kuonekana. Kuna bado kuna swali ambalo labda ningetaka labda kuuliza na kuweza kuweka wazi kidogo, kwa sababu maswali ambao watu wako wanayasema, watu ambao wako nyumbani wako wanaweza kusema, wako na naweza nikasema ma proof ambazo wako wanaweza kutuonesha, wanaonyesha kwenye ma Facebook. Ukifungula Facebook ya mtu ambaye yuko Ulaya, ukaangalia gisi wanaposte magari, wanaposte maveste, viatu vya ukiangalia sasa hela zangu wasema eti oh, wakati tunafanya madepense tunabakia kama ni tu ni ka $100 ka 50. Ona vest ambayo unavala, ona gari ambayo unavala, ona sazi unavala, mavazi ile ndo mko mnawasababisha watu wanajua kama mko nafanya nini, mko na pesa. Papa Ramsey, unasema nini kuhusu hilo?
Okay, ile nilipenda watu wajua kwamba hapa Amerika zaidi sana kila kitu yote inawezekana. Naweza kuwa na Hummer ama gari ambayo hata Obama anatembeza, mimi nakuwa nao, mimi naenda, mimi nasimama tu anaangalia, mimi natumikaka, wananipatia hiyo gari na mitakuwa nailipa kila mwezi. Ni gari ya $200,000, lakini kila mwezi mitakuwa nalipa 300. So si mimi naenda mimi nakamata ile gari, lakini ile gari haiyakuwa yangu, nilibeba kudeni. Okay, mimi naenda kamata nguo nayo, mimi nakamata nguo, anasema unavala, mtu anavala koti ya $500. Iko ya deni, haya imalizaka. So unaona mtu yote kona vitu vyenye ndio ni vyake, kwa sababu uko capable ya kulipa, utalipaka. Na zingine sasa uko navala bia ushamaliza kulipa na magari zenye ushamaliza kulipa. Me hapa Bulaya kila kitu yote iko possible, kila mtu yote anapasha onekana kama iko patron me na hana franga mumufuko.
Mimi sijakubaliana na hilo kidogo. Kwa sababu gani? Mnapokuwa mnachukua hivyo vitu vya bei kiasi hicho, kwa nini msikuwa mnachukua vitu ambavyo ni vya kawaida ili mpate pesa za kuweza kusave, za kusaidia watu wanafamilia? Da Feza, hii swala la makeup, meshe, ulikuwa unasuka meshe ya siku ya $50, leo hii ukiangalia plant yenye uko unavala, baze ambayo uko unavala, hey.
We. Meshes.
Kiato iko expensive.
Wow.
Unaona ma Instagram zenu. Alafu unaweza ku explain namna gani kwa watu ambao wanakutizama?
Kusema kweli vile vitu vyote mnavyoona, nasema kama sema mameshe hizi ndefu ndefu, sijui ma makeup, hiyo yote naweza nikafanya hivi, naweza kuwa nina smile hivi na cheka, lakini ndani ya roho maybe usiku silali. Najua sasa ile plant nilienda kukamata nitumikisha credit card, nimeuza ile plant ya $500. Sasa jua sasa usiku si nyinyi mnaona Instagram napendeza, usiku nimefunga macho ile ndaanzaje kulipa ile 500 ya ile plant niliyonunua. So gisi mwenzangu amesema kila kitu inawezekana. Kila kitu huku wanatupea deni, lakini tena kitu ambayo kitu zile deni ambazo wanatupea huwa zinatukapa.
Ni maji shingoni. Watu wengi nawahakikishia, watu wengi mnaoona kule Insta live. Kwanza kitu ambacho wasishtuki ni yale maisha ya Insta. Mengi ni ma fake life.
Okay.
Hiyo nataka niwahakikishie, Insta wengi ni fake life. Anza kwa ile amepost kweli ana nyumba kubwa, kwenye nyumba kila kitu kimo, lakini vitu vingi ni deni. Anaweza kuwa natembelea gari Gibson Hummer, natembelea Range Rover, natembelea BMW, Mercedes. Hizo zote kwanza, ya kwanza ni deni. Pili, huwa najinyima sana, najinyima sana ili nilipe hizo deni. Au natumika overtime. Wengi wengi wanatumika overtime sana ili waweze kufanya nini? Yani waweze kuishi hayo maisha ambayo mnayoyaona. So sio simple. Na usishtuki kuona mtu wa Amerika anatembeza gari. Ili ushtuke kuona mwenzako kuna Afrika anatembeza gari la bei. Mshtuke huyo kwa kushtuka mtu yuko Marekani anatembeza gari la bei. Kwa sababu gisi nimesema mwanzo ni deni. Mwisho wa mwezi nalipa ile gari 500, nalipia 300, 700. So yani ile sikushtui hata kidogo.
Nakushukuru sana wewe ambao unatazama No Parking TV, na nadhani kabisa kupitia haya hizi explanation tayari utakuwa umeshapata suluhisho. Ya, kama nilivyowaambia kuna watu ambao watahitaji kuintervenir katika hii mada kwa sababu hii ni mada ambayo ni dukuduku au ni changamoto ambazo watu wanazipata ambao wako Marekani, lakini watu ambao wako nyumbani nao inawagusa. Wanasema inakuwaje watu ambao mlitumwa huko mtuwakilishe, lakini mnafika huku watu wanabadilika, watu wanakuwa one like na their own life, wanapigiwa simu hawapokei tena. Kuna watu ambao wameshatupigia simu ili waweze kuintervenir katika hii swala. Ngwani niweze kumweka hewani. Halo, habari ya saizi?
Ni nzuri, ni nzuri. Habari zenu na nyie?
Nzuri sana, hapa ni No Parking TV. Labda wewe ujitambulishe, wewe ni nani na unapiga simu kwa wapi?
Ya, mi naitwa King Riziki Kabwema, nawapigia simu nikitokea Congo, maeneo yanaitwa Bukavu, province ya Sud Kivu.
Asante sana Bwana King Rizo Kabwema kutoka Bukavu. Umesikia mada yetu jinsi ilivyo. Una nini cha kusema kuhusu hiyo mada?
Ya kwanza, mada ni nzuri sana, niwapongeze sana No Parking TV kwa mada nzuri. Pia nitoe kama maoni yangu, mimi mfuatiliaji wenu mzuri sana ambayo nawafuatiliaga presque vipindi vyenu vyote. Hiyo mada imenigusa kwa kiasi fulani kwamba unajua maisha ya Afrika nyewe wenyewe nafikiri mnayajua, na huku kwanza makazi za huku unakutana watu wa huku, kama ulibahatika kupata kazi inakuwa ni neema ya Mungu, lakini mara nyingi watu wenye huko huku tunaishi ni kwa neema ya Mungu, tunaishi mu maisha ya taux du jour.
Asante sana. Ndio.
Alors la plupart watu ambao walipata nafasi au wakapata bahati kwamba ndugu zao wakaenda Marekani, kwao inakuwa ni neema kubwa, inakuwa ni saa vile unasikia mtu anasema milango yake imefunguliwa.
Sawa sawa.
Sasa inapotokea kwamba wewe ndugu zako wameenda Ulaya au wameenda Marekani, alafu wanakuwa hawakujali, au ikitokea wakati unakuwa unawapatia shida zako wanashindwa kukusaidia, kwa kweli inakuwa ni trahison kubwa sana, kwa sababu hata kama huwezi kumsaidia kwa kikubwa, lakini hata kwa ile kidogo yenye utampatia inaweza ikamtosha. Sio lazima uwe unampatia vikubwa, hapana. Au kwa namna nyingine ambayo naweza nikasema, kwa mtu ambaye anajua kabisa yuko na familia yake ambayo imebaki Afrika, lakini unaona kabisa hutaki zile stress za kuwa unasumbuliwa kwa simu mara kwa mara, au nipatie hiki. Unajaribu tu kufikiria ni kitu gani chenye unaweza kumfanyia huyo mtu ili kesho kesho kutwa awe anajitegemea mwenyewe. Nafikiri inaweza kuwa ni idea nzuri kwa watu ambao mko huko.
Yeah.
Sawa sawa.
That's a very good idea.
Sasa ndugu, nilikuwa na swali.
Ndiyo.
Kunaweza kuwa wakati uko na ndugu yako na kweli unataka umsaidie kwa hiyo kidogo ambao unaweza pata, lakini unaenda kuta ke umejaribu mara pili mara tatu, lakini management ya hiyo kidogo ambao unapima kumtumia anaichezesha. Utapata pia juhudi tena kuendelea ama utafanyaje?
Hapana, ikiwa kwa namna hiyo, kwa kweli unafika nasikia kwamba kosa sio tena ya wewe huko, kosa inakuwa ni ya huyu wa huko.
Okay.
Asante sana.
So kama mtu wa hivyo, ye mwenyewe nafikiri atafika naona kama niliacha kusaidiwa ni kwa sababu ni walishapima kunisaidia, lakini mimi mwenyewe sisaidiwi, donc sisaidiki. So mtu kama huyo nafikiri baadaye hawezi kutoa lawama yoyote, kwa sababu alishaga pima kusaidiwa, hakuweza kuonesha mafanikio yoyote. Lakini mimi nilizungumzia kwa yule ambaye ndugu amefika huko lakini hakuwakumbuka tena ndugu zake ambao walibaki huko. Hiyo ndio mbaya.
Sawa sawa.
Okay.
Una la kuongeza?
So mi naweza nikauliza swali vile vile kwa sababu kuna jinsi umesema ule ambaye umemsaidia anaharibu, alafu ana tena like nisemeje, ana tena ruksa ya kukulaumu. Sababu wale ambao unawasaidia zaidi ya mara tatu na bado wanakupigia kelele, wanakulaumu na wanakushtumu, oh, kwani unisaidia basi kama iliharibika nifanye nini, nikufe na njaa au wanitupe nje na watoto? Watu kama wale tunaweza tukawasaidiaje? Kwa sababu wanamsaidia, anaenda na kunywa pombe, anazipeleka kwa wanawake au business inaomba, yani anakuwa careless kwa sababu yeye hana uchungu, hajui zile hela unazipata kwa njia gani. Watu kama wale unaweza ukasema nini juu yao?
Bon, kwa namna hiyo hapo sasa unatakiwa utumie sasa ile moyo wa kiutu, maana yake unatumia, unakuwa na unavaa utu sasa. Maana yake unasema pamoja na kwamba mtu aliharibu na ni ndugu, lakini naona shida ambayo anapitia labda na familia na watoto ambao siwezi kuhukumu hao watoto wote kwa sababu ya huyu mtu. Unajaribu kuchange strategy, labda utaongea na mke wake, unampatia macoordonnées mke wake, unaangalia mke wake kama anaweza yeye kuendesha kitu fulani, unamsaidia yule mke wake, au kama mke wake unaona kabisa naye hawezekani, unasema utakuwa unasaidia watoto, basi unakuwa unajipatia pene ya kusema kila baada ya mwezi mmoja nitakuwa natumana pesa fulani. Hiyo pesa una make sure kwamba itakuwa inahusikana kwa sababu ya chakula, kwa sababu ndio kitu kikubwa sana chenye kinasumbua watu wa Afrika ni ulaji, kwa sababu ukishapata namna ya kupata chakula, hivyo vingine vyenyewe vya kawaida, au labda na nyumba ya kupanga peut-être hiyo. Okay, unajaribu tu kuangalia kama unaona ni ndugu kabisa, kuna ile affection, huwezi kumwacha ahangaike, na unajua kabisa huyu ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, ni mama yangu, ni baba yangu, kitu kama hicho.
Okay.
So unajaribu sasa kufanya kile kitu chenye kitakuwa kina dépane tu. Kama unasema kwa mwezi nitakuwa tuma dola 100, hiyo dola 100 itakuwa nanunua sauti chakula ya pesa hii na nyumba pesa hii, basi. Lakini sio tena kile kiwango kikubwa cha pesa chenye kitakuja tena kuharibika, afu baadaye tena inakuja inakushokea.
Okay.
Nakushukuru sana Bwana King Rizo Kabwema. Huyu jamani kichwa.
Yeah, he's very smart. Like, I salute him for that.
Nashukuru sana kabisa, intervention
Yeah, na intervenir
Yeah,
yake ni nzuri sana.
bien.
thank you so much Bwana King Rizo Kabwema. Labda neno moja tu ambalo nikuache kuko huko kwa micro No Parking TV. Sema neno moja tu kama dakika sekunde 30 na tuweze tuendelee na kipindi chetu.
Ya, mimi nashukuru sana No Parking TV na watangazaji wote. Antuka nawapongeza sana na naomba muendelee kuwa mnaleta mada namna hizi za kuwa zinaamsha watu, kwa sababu hii ni mada ambayo inagusa sehemu zote, inagusa watu wenye mko huko na inagusa watu wenye huko huko. So ninapenda sana na nitaendelea kuwa nawafuatilia kama itabidi kuwa nachangia, antuka niko free, nitakuwa nawapigia simu kuwa nachangia na mimi siku moja moja kama wakati inaruhusu. Niwashukuru sana na niwatakie siku njema. Asante sana.
Nakushukuru sana Bwana King Rizo Kabwema na ndio watazamaji wa No Parking TV, mmesikia gisi watu kutoka nyumbani mawazo yao gisi waliweza kusema. Kwa kweli na nyie ambao niko natetea mmesikia, na mtu wenu ambaye ameweza kuwakilisha ameweza kuongea. Basi tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuongee labda neno la mwisho mwisho kwa kila mmoja wetu kuweza kumalizia. Nadhani ili bile vilikuwa viko kuroho bimefanya nini? Bimetulia. Lakini kama kweli hii mada bado hujarizika nayo, haujatosheka, andika comment hapo chini, tupigie simu, tukuinvite. Kama uko mwingine state, uko hapa Marekani, tupigie simu. Mtu wa Afrika tumeongea naye. Kama uko Canada, tupigie kwenye Zoom, tupigie kwenye nani, kwenye any video nani platform, tutakupokea na utaenda live moja kwa moja. Thank you so much. Nasa upande wa First Lady, neno la mwisho kuweza kuaga watu wetu.
Mi nasema tu nawashukuru sana kwa kuleta mada hii kwa sababu nafikiri ni mada moja nzuri sana, ni mada ambayo tungepaswa kuizungumzia even like well back, but wanasema it's never too late. So nawashukuru sana na nasema asante sana kwa kuangalia No Parking TV.
Okay.
Basi na kama una swali au una neno ambalo ulitaka kuongea ambalo unataka sisi usikilike ambalo tunaweza kuliongea hapa, basi please usihesitate kuacha comment yako hapo. Acha tu comment yako hapo na tutasoma, tutakufikia na tutakujibia either private au hapa hapa kwenye No Parking TV. Basi utapata swali la jibu lako. Asanteni sana, sina mengi ya kuongea, nafikiri yote ameshaongeleka, yote ameshasemwa, especially Bwana Kingi, he was perfect, like alijibia maswali yote aliyouliziwa, so sina lingine la kuongezea. Asanteni sana.
Thank you so much. Kulikuwa na wengine ambao walikuwa wamepiga piga simu kutoka wapi pale?
Kutoka Kampala, Amani.
Jina lake nani? Kuna hali ambayo si ya kawaida kule nyumbani, ndio maana hatuweza kumpata kwenye simu vizuri, akawa ametaka kupiga simu lakini hakuweza kupatikana. Basi nikuombe uweze kuongea neno la mwisho kwa ambao wanaweza kututizama, Kwa sababu tumefika mwisho wa kipindi chetu, basi ile ambalo unadhani kama tuweza kulizungumzia hapa ambalo nalo ni la muhimu, hebu waambie watu ambao wanatutazama. Karibu sana.
Okay, asante sana. Nashukuru kwa hii mada leo na nafurahi sana kwa sababu tumeweza kupata mawazo fulani fulani kutoka wale ambao walikuwa tayari kutupokea na kuongea na sisi kupartaje hii mada ya leo. Ila nilikuwa nataka nielezee kila mmoja wetu na nyinyi watazamaji ya No Parking TV ya kwamba tusisahau ya kwamba ulimi ambao tulipewa na Mungu ni ule ulimi ambao unalaumu, unaweza kulaani na unaweza kubariki. Sasa wakati tumezungumzia hii mada ya mambo gani wale wandugu wako huko Afrika wanatufikiria na mambo gani na sisi tunawafikiria. Hii maneno tunakuwa tukizungumuza kwa kinywa yetu, hata huko wewe peke unasema katoto nao kashanisumbua bantuka. Hiyo unakuwa uko unafanya nini? Unakuwa uko naleta hiyo maneno iko na nguvu sana na inaweza fanya kitu fulani, inaweza bariki ama inaweza laumu. Ndio maana mada kama hii ambayo tunaongelea, kama uko na neno fulani ambayo pia uliona haikuzungumziwa hapa, unaweza weka comment yako, na hiyo comment wakati tunafika tena kwenye studio kesho, tutaweza kusoma comment yako, na hiyo comment itasaidia mmoja ama itakusaidia hiyo kinywa ambayo huyo mwenye iko huko angalikutupia hivi kwe barriere ndani ya development yako, inaweza katika kupitia hii comment ambayo utatuma kwa No Parking TV inaweza mufikie. So wandugu, comment zenu zitakuwa za maana sana, na tunahitaji mawazo yenu pia, ili tuweze kuendelea kusaidiana kwa hii mambo ambayo inatugusa sisi na wandugu wetu ambao wako Afrika. Asante sana.
Nakushukuru sana Bwana Chablanga Wablanga wa Mulumba na ambao mnatizama katika saa hizi, tunasema asante sana, na muda wetu umeweza kuisha, tuko na mambo mengi ya kuongea. Hii mada haishii hapa, I know haishii hapa, itakuwa tuna na vipengele vingine vitakavyofuata. Utaka kuwa mmoja wetu ambao utaenda kushiriki kwenye haya mazungumzo, feel free contact us. Namba yetu ya simu iko hapo hapo chini kwenye screen. Kama kuna jambo lingine, basi mimi nikutakie mchana mwema, jioni njema, na wale ambao wako kwenye fungo, wale ambao wameshafungua, Waislamu wote, Wakristo wote tunawapenda sana. Mungu awabariki na chao chao.